Unaolewa?
Hapana, niko mjane.
Mjane?
Ndiyo.
Watoto wangapi?
Ni watoto saba.
70. Kisha kama hauna kazi unakula ai?
Kukula ni kidogo tusimalizake tena bugali bwapata hivi.
Jani.
Oh.
Ada umalizake wapata hivi na ule wapata hivi unautoaka wapi na hauna kazi?
Bugali naweza kukatala kupata kyakula yapata hivi, wanaweza nipatia wapata hivi nakula.
Mtu akinisaidia naweza penda nisaidia nifundishe kazi ya mikono, sababu kila wakati nakuwa nasaidiwa chakula, ukikula vile kinaisha. Lakini mtu akinifunza kazi ya mikono, hata ile msaada ikikosekana, najua nitabakia tu nijiendelesha mimi peke na nitaishi pamoja na watoto.
Yaani wewe ni mjane na unaishi na wajane na unaishi na mayatima.
Mie njo tate yao, naishi na bayatima kabisa.
Sasa mfano tukisema tukusaidie, unaweza kwenda kusaidia msaada gani?
Ndaweza penda mnisaidie nipate kulea hawa watoto ikiwezekana, mungenisaidia kazi ya kupiga mabenye, sababu nilijaribu kuifanya mbele ningali mdogo.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama unavyoniona hapa niite Amida Kabange. Siku ya leo niko na wewe, ila ni baada ya vita ambayo ilikuwa katika nchi yetu ya Kongo, ndio kuniona tena katika TV yako Kibenge TV. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, ni katika hicho kipindi cha Sauti ya Wanyonge ndio tulikuwa tunakutanana sana mimi na wewe, ambapo nilikuwa natembea sehemu na sehemu kwa sababu ya kukuletea watu mbalimbali. Ila mpenzi mtazamaji, siku ya leo nimepata malalamiko, haiza tumepata malalamiko ya watu wengi kwenye TV yetu Kibenge TV, ya wale watu ambao tulikuwa tunatumika nao hapo mwanzo mu Kibenge TV. Kuna wamama ambao wamelalamika, hasa hasa wale wajane ambao tulikuwa nao, walikuja kutulalamikia kuwa tumewatupa sana, hatuwaoni, mbona tunawasahau siku hizi, hatuwasogelei, yani tokea vita ipite hawana lolote, hakuna chochote ambacho tunachangia kwao. Tukasema sawa, hatutatulilia malalamiko yao, ipite wazi tu. Tukaamua siku ya leo sisi kama Kibenge TV na kamati nzima yote, kama wanavyotuona tuko hapa, tumekuja kwa sababu ya kuja kusikiliza na kukusikiliza wewe mpenzi mtazamaji ambao unatutazama sasa hivi malalamiko yao. Lengo na dhumuni la kutuleta humu mpenzi mtazamaji, mimi sitakwambia sasa hivi, ila karibu kufuatilia vipindi vyetu na karibu njoo na mimi.
Naishi Muhema, mkambi ya WTM Sepaki Kasenga.
Una umri wa miaka mingapi?
Miaka 42.
Unaolewa?
Hapana, niko mjane.
Mjane?
Ndiyo.
Watoto wangapi?
Ni watoto saba.
Unaishi nao aje?
Naishi nao wote hapa.
Wanakula aje? Wanavaa aje? Wanasoma aje?
Masomo kwanza balikuwa wanasoma, lakini jua ubovu wa maisha baliishia wote mjia, hakuna mwangali nasoma.
Hivi kutokea mtu anaweza sema kusaidia, wewe unaweza chukuliaje?
Mtu akinisaidia naweza penda nisaidia nifundishe kazi ya mikono, sababu kila wakati nakuwa nasaidiwa chakula, ukikula vile kinaisha. Lakini mtu akinifunza kazi ya mikono, hata ile msaada ikikosekana, najua nitabakia tu nijiendelesha mimi peke na nitaishi pamoja na watoto.
Kama kazi gani basi?
Hata kupiga mandazi, kutengeneza sabuni, hata kutengeneza kapo na kazi mbalimbali za mikono ziko mingi.
Yaani wewe ni mjane na unaishi na wajane na unaishi na mayatima.
Mie njo tate yao, naishi na bayatima kabisa.
Sasa mfano tukisema tukusaidie, unaweza kwenda kusaidia msaada gani?
Ndaweza penda mnisaidie nipate kulea hawa watoto ikiwezekana, mungenisaidia kazi ya kupiga mabenye, sababu nilijaribu kuifanya mbele ningali mdogo.
Na unasema kuna wajukuu, mbona hatuwaoni hapa?
Wajukuu wanakwenda hivi vunakucha wamoja viko kule Kutanganyika, bakenda wanakunguta mawavu balogote vipande ya badagaa, na wengine balogote imachupa imakotiko energy na hivi vikinju sijui nini, njo tunaendaga tunauzisha tena, bakivifikisha hapa tunaenda tunauzisha kuvale venye viko nachuruza maziwa na mai, tupate namna ya kuishi.
Haoni kama inaweza kuwa ni hatari kwa watoto mkuvuka barabara, wanaweza gongewa?
Ndio hivyo, ni hatari, lakini huwezi iangalia wataishi je. Mi ni mzee zaidi, sina baba, sina mama, sina kaka, sina dada.
Na hapo unasema eti wakusaidia, anaweza kusaidia kuuzisha mavenye. Na wewe peke tulishasema ni mzee. Unaweza weza vyote kwa pamoja? Uzee wako na mavenye, je, unaweza weza?
Nasema kuuzisha mabenye niliyauzisha ningali mdogo. Kwa hivi sasa wale watoto wanaweza, mimi naikaa pale naweza kuwaonesha tu, kuwaonesha na wanaenda viko wanazerera, wanapunguza ile kwenda wanalogota machupa.
Naitwa Eve Furaha Sada.
Eveline Furaha, una umri wa miaka mingapi?
Mimi niko na 50.
50. Unaolewa?
Mimi hapana, niko mjane.
Mjane wa watoto wangapi?
Watoto ine.
Na watoto ine unaishi nao aje huko?
Humo naishi naye hapa mkambi, lakini naishi nao kutafuta maisha ya kwenda nafuliana, ndio najua kuwatafutia malisho ya kula.
Pamoja na maisha ambayo unapitia kufuliana nguo, kufanya makazi yako ya kufanyia watu wengine kazi, wewe kama wewe mwanamke unaweza ukaomba watu ambao wanakutazama sasa hivi wakusaidie nini?
Mimi naweza tajia wanifunze kazi ya mikono. Kupitia ile kazi ya mikono nitakuwa sujaa kutafutia watoto wangu peke yangu ya mikononi mwangu. Haitakuwa tena maisha ya kusema nitegemee mwingine nianze kudharauliwa, nichekelewe. Lakini wakati ninapata zile pesa na wananifunza ile kazi kwa bidii, sheti nijue gisi nitalea wale watoto yatima.
Unaitwa nani?
Naitwa Nakahimbi Cecile.
Nagahindi Cecile. Unaishi na nani hapa?
Naishi na watoto yangu vo peke.
Unafanya kazi gani?
Mimi nafanyaga kazi ya mashamba tu ndio ni kwako, lakini kazi mimi naenea penda mnifundishe kazi.
Una umri wa miaka mingapi?
Miaka hapa yangu 70 ndio yangu, bila kushuhudia iko mkarata karne yangu kama karne kusema kuna nishinda
Yako, miaka yako ndio. 70. Mwa umri mtu anasema anataka kukusaidia, wewe unaweza penda wakusaidie nini?
munisaidia na kazi ya mikono.
Kufundisha kazi ya mikono.
Sana, niko na miaka 6, niko mjane.
Bwanako alikufaka mwaka gani?
Mbe mila venti.
2020.
Ndio.
Alikuwa na mafuriko?
Magonjwa, kisha tu kutoka mafuriko akakufa. Ndio.
Unaishi na nani huko?
Niko na watoto.
Watoto ngapi?
Watoto sita.
Unabalea aje?
Humu humu muhema tunaishi.
Banakula aje, banavala aje, banasoma aje?
Ni kwa neema ya Mungu. Naweza penda kazi ya kutengeneza sabuni.
Tengeneza sabuni.
Ndio.
Wewe unaye tengeneza sabuni?
Sijui, njo ndajifunza sasa.
Bakikufundisha unaweza.
Ndio.
Baada ya kukufundisha ukishaweza, unaona unaweza endeleza kuwa naitengeneza au na wewe unaweza kuwa nauzishia wengine au na wewe utafundisha wengine.
Ndio. Ndio, nikisha kujua ndafundisha wengine, ndatengeneza na mimi nauzisha.
Kisha kama hauna kazi unakula ai?
Kukula ni kidogo tu, simalizaki tena bugali bwapata hivi.
Jana.
Roho.
Ada umalizake wapata hivi na ule wapata hivi unautoaka wapi na hauna kazi?
Bugali naweza kukatala kupata kyakula yapata hivi, wanaweza nipatia wapata hivi nakula na vingine naacha kadogo nakuya kula. Kuna taji niko nakula midi tu, magharibi sitakula juu ya kusikia hali ya mwili haiko sawa.
Sasa Marie Goreti, hivi mfano nikisema mtu akupatie kazi ya kufanya, unaweza ifanya?
Kazi? Za kazi gani hivi naweza fanya?
Kazi tu yote yenye tunaona inaendana na umri wako.
Mie tena
Mfano kuchuruza, mfano kushona shuka, mfano kushona mirago, hiyo yote si ni makazi.
ile kukusiona milago siyavipimaka, lakini hiyo ya uchuruzi naweza churuzi.
Tatizo sio kupima. Mimi naweza kufundisha, mfano tunakufundisha kuitumika.
Kutumika ile milago siwezi kuifunga, siyuwe sababu sikuipimaka toka.
Kuifunga. Basi hakuna mwanazaliwaka anavijua. Tunaweza kufundisha ukivijua, alafu tu mfano mimi nakupatia na wewe yako unaanza kuwa unahusisha wewe peke. Unaona?
Siwezi viweza, lakini hivyo vya uchuruzi sababu nitaikala chini.
Sasa vile uchuruzi gani wewe unaweza weza?
Naweza ikala saa vile naweza weza uchuruzi wa ndagaa, saa vile kukuya nazo, saa vile msoko pale unatereka tereka pale na unaikala chini, na mwenye anakuya nakwambia nitilie hii, unamtilia, tilia hii, unamtilia.
Unaweza hata kufanya hesabu?
Naweza churuza hesabu, hesabu ya faranga naweza jua.
Unaweza hiyo?
Ya faranga naweza jua.
Sawa, tuambilie watu wako na kuangalia pale saa hii, unaweza penda mfano wakisema wakusaidie, wewe unaweza penda wakusaidie nini sasa?
Ndiyo, kama wanapenda wanaweza nisaidia faranga.
Unapenda makuta sana.
Hata sipendi makuta, sitakuwa nachuruza, watanisaidia sasa nini?
Yaani hawezi sema
Yenyewe naona sasa. Eh?
Mfano kwanza anasema ah, huyu gisa ashakuwa mzee, chunga ni mzee hata kilo ya farini nimleteni msilie hapa kwa napiga mabenye.
Mabenye siyaipimaka. Nitaianza namna gani? Siyaipimaka.
Tatizo watakufundisha, sio mpaka ubiyue mwa kwa moja.
Labda Labda banifundishe. Labda banifundishe. Ile mabenye ni sawa, sababu taikala chini huko nadumbukiza mle mchungu no nalopola. Na njo vile no naikala chini.
Unaishi wapi?
Naishi hapo Kumahema.
Unaolewa?
Mimi hapa niko mjane.
Mjane? Uko miaka mingapi?
Mimi niko msekanseti.
Sekanseta.
Msekanseti.
Uko msekanseti. Oh. Tuambie kwa unaishi na watu, uko na watoto wangapi hapo?
Niko na watoto 7.
Watoto 7. Unafanya kazi gani?
Sina kazi.
Hivi mfano kutokea mtu anaweza kusaidia, unaweza penda kusaidia nini?
Nisaidie kazi ya mikono. Sasa vile kuchuuza hata mabenye, mandizi.
Unaweza weza kuchuuza?
Ndio.
Kwa umri wote huo?
Abe?
Kwa hiyo miaka yako yote unaweza kuchuuza?
Naweza kuchuuza wala napatia fie wangu.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nikwambie tu kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na kama ulivyosikia maoni ya watu wote ambao nimekutana nao siku ya leo, kila mtu alieleza kile ambacho kipo moyoni. Jamani, wanaomba tuwafundishe kazi. Sawa, sisi tunaweza tukawafunza kazi, lakini bila wewe hatuwezi. Kitu ambacho niko hapa karibu yako kuomba mpenzi mtazamaji, tuwasikilize. Mimi nilivyowasikiliza na wewe uwasikilize. Utakapokuwa na 100, 200, meme $10, $20, $30, 50, yote yenye utakuwa naye, hata $5. Jamani, namba ziko hapo. Piga tu namba kwa Kibenge TV, aidha tusukuma katika hizo namba ambazo zinapita chini ya skrini yako. Popote pale ambapo tupo zitatufikia na tutafanya hiyo msaada, tutachangia, na kile ambacho tutachokichangia sisi kama Kibenge TV utakuja kukishuhudia, utashuhudia kama Kibenge TV wa hatudanganyi. Tunafanya kile ambacho kiko sawasawa na uwezo wetu. Mimi naweza, kwa nini wewe usiweze? Mimi ni mtoto mdogo ambaye ni binti, kwa nini wewe baba mzima usiweze? Asante sana, jiunge na sisi na uendelee kutoa misaada yako popote pale ambapo ulipo. Hii nakuomba mzazi wangu, kaka yangu, dada yangu, kipenzi changu, na waombeni popote pale ambapo mlipo, hata $5 ukiwa nayo, sisi tupo tayari kuipokea ili tuwasaidie wamama zetu wajane pia na wazee ambao wasiojiweza. Asante, jiunge na sisi. Bye bye.
Usikose kusubscribe channel yetu.